Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mama Dangote pamoja na mtoto wake Diamond Platnumz au Dangote mwenyewe, Simba
Simba kama kawaida.
Legendary Dangote.
Aliyeitwa na Mopao si Mama Dangote.
Kwamba Legendary Dangote, unajua zile. Sasa Mama Dangote bwana, kitu ambacho amekifanya ni kwamba ameposti tu picha ya kwake pamoja na mtoto wake huyo ambaye ni Diamond Platnumz na kusema kwamba Tom Kaka Diamond Platnumz jana kaja kudeka kwa Mama Dangote, mtoto kwa mama hakui.
Kabisa.
Naona hiyo caption ilivyo simple and clear.
Yeah, mtoto kwa mama hakui.
Mtoto kwa na ni kweli
Mtoto kwa mama hakui. Ndio hivyo kabisa. Miaka yote huwezi kusema kwamba eti yaani utabaki kuwa mama, huyo ni mamangu hata kama una miaka 200, mamangu bana, mamangu yaani mtoto kwa mama hakui.
kuwa kwa mama hakui. Na Diamond Platnumz kitu ambacho akafanya, akaja akamjibu mama yake hapa kwa kumwambia kwamba mama yake mie hapa, na kuweka vimoji fulani vya love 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 kama zote.
Ya upendo.
Naona huyu hapa anaitwa King Yud anasema kwamba Kabila superstar Tanzania ndo hili bwana waha.
Muha Kabila.
Anasema kwamba Kabila superstar Tanzania ni Muha.
Okay, Diamond.
Kwamba si ndo ameokoa.
Okay.
Sasa hivi Waha wameshakuwa
Wakina Alikiba wote wanajikuta kwamba sasa ni of course, ma superstar.
masuperstar. Waha ni watu wengi sana.
Kwa sababu ile kwa mfano kina Chege, sio Ommy Dimpoz, nani, Alikiba, Abdu Kiba, Diamond, nani, wengi of course ni kina Mwasiti nini, kina Lecho, wengi of course wako wengi.
Alikiba, Abdu Kiba, kina Diamond Platnumz. Lecho kizunguzungu.
Si ni Lecho yule, wale kina Mwasiti nani, wale wanawake ambao kwenye ile Kigoma All Stars walikuwa wanawake wengi wakina Delin kwenda Leisi, sijui Leisi, yule ni wa Bukoba.
Na ukiangalia kina Resi.
Yule ya Rehema Chalamila ya Mhaya yule BK moja yule.
Resi ni Mhaya. Okay. Okay. Na nili huyu nani huyo? Banana nani Maunda Zorro.
Maunda Zorro ya na babake Zahili Zoro, akina Baba Levo, wengi sana of course.
Banana Zorro. Kina Baba Levo.
Wengi of course wako vizuri.
Wako vizuri. Mwingine anasema kwamba mlipendeza sana brother. Kwa sababu kwamba nimejikuta nacheka tu kama mtu unamtaji kuanzia 200,000. Unaweza ukafanya biashara gani ikutoe? Basi usipate taabu sana, ni follow. Jamani.
Kwa matangazo.
Kwa sababu kwamba bibi yake Tiffah nani?
Kwa wengine wajukuu wanakuwa pembeni.
Ya, acha kabisa.
Kwa ni bibi yake Tiffah nani?
Nani?
Yaani maana yake Nillan. Okay? Sio ni J wala sio D Dylan.
Hamna.
Hatari.
Kwa sababu kwamba Diamond, naipenda lifestyle yenu mdogo wangu Nasibu. Karibuni sana mkoani Mara.
Uende Mara. Hivi Diamond ashawahi kufika kweli Mara kule?
Mara. Hata kwenda kupiga show.
Sidhani. Au sometime hajawahi.
Hajawahi. Sijui.
Sidhani kama labda shaenda.
Labda.
Lakini angeshasema niko Mara hapa.
Ila mimi si Mara.
Sijawahi kusikia Diamond yuko.
Hawa anapoogopa kanda Mara.
Wewe unajua kule ni kanda ya wanaume. Kule ni hatari sana.
Mwingine anasema kwamba unadeka tu Simba kama Simba. Please naomba uende kwa Mzee Abdul ukapiga naye picha kama hii, ipo siku utanishukuru. Watu ambao wanamaliziaga ipo siku utanishukuru.
Watu wanaingilia familia za watu sasa wameanza. Utanishukuru. Kwa kipi yani kwamba kwenda kupiga picha na Mzee Abdul? Kwa sababu ushapiga mapicha nini mengi, wewe ushapiga toka utotoni. Lakini watu ndio hivyo wakaambia utanishukuru siku moja.
Mwingine anasema kwamba kama unapenda pilau za kibongo na hujui utazipata wapi, basi njoo zione kwenye akaunti yangu. Hey. Kuna kwamba waue Diamond Platnumz. Kuna kwamba Diamond mashallah. Kwa kwamba Diamond ye usideke sana nawe basi. Anasema kwamba usideke sana nawe basi hata kama mama anakudekeza. Kwa sababu kwamba Diamond na babake, kwamba Diamond na babake kule, au sio? Yaani maana yake hapa anasema kwamba Diamond na babake zero distance.
Zero distance, yeah.
Kuna distance kubwa. Sio zero distance. Ila na mamake ndo zero distance. Kwa sababu kwamba Diamond hata hili la mtoto kudeka kwa mama yake walimwengu watachukia.
Wapo karibu. Kusema mama aliposema kwamba mwanangu anadeka, anadeka kwa mama na mtoto akui kwa mama, watu watachukia.
Mama Dangote hapa akaja akamjibu Diamond kwa kumwambia kwamba hakuna mwingine, kwa sababu Diamond alisema kwamba mama yangu mimi hapa. Unaona, Mama Dangote akamwambia hakuna mwingine.
Mwingine.
Mwingine sasa kwamba mama yake anakupenda, kwamba mama yake akimpenda inatosha. Kwa sasa kwamba Mama Dangote Esma hakawii kulia, sema tu hakuna mwingine. Unamaanisha kwamba Mama Dangote, mama mko wangu mie hapa usinisahau. Kwa sasa kwamba Diamond Platnumz wengine wote ni fake. Kwa sasa kwamba Diamond bibi yake Princess Tiffah na Prince Nillan. Kwa sasa kwamba Diamond ringa naye mwaya. Mie juzi nimempoteza baba yangu naumia sana. So bora wewe unayeringa na mama yako.
Se pole sana jamaa.
Pole sana, pole sana, pole sana. Kwa sasa kwamba I say safi sana Diamond Platnumz. Kwa sasa kwamba Diamond exactly hakuna mwingine zaidi yake. Kwa sasa kwamba Diamond huyo ndo mama yako peke yako. Kwa sasa kwamba Diamond I love you. Kwa sasa kwamba Diamond hatari. So sio kwa kudeka huko jamani. Kwa sasa kwamba Diamond Lion with Mama Lion. Kwa sasa kwamba Boss Mama Dangote with your blessings. Kwa sasa kwamba Diamond siku utakayoongeza na mzee wa, siku utakayoongea na mzee wako vizuri ndo mwaka ambao utachukua tuzo za BET. Please trust the kwamba trust the process.
Da. Kwamba kwa maana yake yani hapa anasema kwamba haongei vizuri na babake.
Siku ambayo ataongea vizuri
Lakini kama aliweza kuonekana kwa Queen Darleen babake na Diamond alionekana, wanahisi hawakuongea. Lazima aliongea.
lazima ataongea.
Yule ni babake. Na kwa sio kwamba tu kwamba wanaongea vizuri, kwa sababu mzee mwenyewe akifanya interview anasema kwamba wako vizuri, wanaongea si nini, wanaongea, maana yake hakuna utofauti mwingi, yani hakuna kitu kingine.
Kwenye 40 ya Queen Darleen alikuwepo eh?
Alikuwepo baba na Diamond pia alikuwepo. Kwa mimi naamini waliongea kwamba alimvungia kweli kwamba aache kumsalimia, kwamba mzee shikamoo, si ni vipi huko nini, na kumwachia hata ka dola 100.
Wakumsalimia.
Jamani, sema tu ndo hivyo.
Karaka
Sema tu watu kwa sababu vitu vingine hatuvioni ndo wanataka kukuza. Wakimwona mzee anafanya harakati zake, ana viatu. Na hata mzee anasema kwamba mimi sipendi sana wanapokuwa wanaongea kwamba si mzee anafanya hiki na hiki. Kwani ni vibaya kufanya kazi? Ni vizuri upambane, upate cha kwako.
Yeah.
Fanya kazi, unaona?
Asiyefanya kazi?
Na asile, lakini bado watu wanachukulia kama vile sio, yani Diamond, ukimwona baba Diamond anauza viatu, si mtoto wake ana magari, ana nini. Mbona kawaida.
Sasa kwamba kabisa mwanechu nta wa hilo nakubali mkari. Unaweza kwamba akushukuru wewe Mungu aliyesema kwamba siku ukiongea na baba yako utachukua tuzo ya BET, utanishukuru baadaye. Kwa sababu kwamba Mondi jamani, kicheko cha hela yote. Kwa sababu kwamba Mama Dangote kabisa, na wala haitowahi kutokea kuwepo na mama mwingine zaidi yako. Kwa sababu kwamba na mkwe mtarajiwa mamake Tiffah na Nillan. Kwa sababu kwamba tunamshukuru sana, kwamba tunamshukuru na mkunga aliyekuzalisha.
Mama Dangote.
Kwamba tunamshukuru pia na mkunga.
Na mkunga aliyekuzalisha.
Watu wameenda mbali. Kwani mkunga angemzalisha vibaya?
Asingekuwa naye kijana.
Asingekuwa kijana.
Esma angekuwa anaimba. Angekuwa msanii mkubwa sana Esma.
Esma.
Piga manyimbo kama yote.
Sasa kwamba kweli kabisa na wala hatatokea mama mwingine. Papa Tiffah looking fabulous with your mama. Mashallah. Sasa kwamba mama yako anakupenda, kwamba mama yako anakupenda, anapenda sana jinsi ambavyo unacheka. Umegasa kwamba mama na mwana upendo unazidi. Mwambie akitoka kwako aende kwa Mzee Abdul pia. Naona watu wanamsisitiza hapa kwamba mwambie basi akitoka kwako aende Kwa Mzee Abdul pia.
kwa Mzee Abdul.
Sasa kwamba ila Diamond, hizo nguo unazipenda kweli? Sijui ulishonea bei gani bwana? Hizi nguo hizi sio za kiheshima Za kiheshima fulani hivi.
papa hizo. Ya kabisa.
Weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.